A'udhu billahi samii'il alimi minash shaitani la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tahirin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin. Ndugu zangu Waislamu, uhayikum bitahiyatin min indillahi subhanahu wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu lahuwal fawzul azim. Hakika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ufaulu mkubwa fi dunia wal akhirah, hapa duniani na huko akhira pia. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi bora wenye fadhila nyingi. Katika mwezi huu kila unachokifanya unapata thawabu zaidi kuliko miezi mingine, minal khairat. Ikiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan utasimama ukaswali rakaa mbili, basi utapata thawabu nyingi zaidi kuliko miezi mingine. Ikiwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan utatoa sadaka shilingi 200 ukampa mtu asiyejiweza, basi utapata thawabu nyingi zaidi kuliko miezi mingine. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka hilo katika huu mwezi wa Ramadhani? Kwa nini iwe katika mwezi wa Ramadhani unapata thawabu nyingi zaidi? Lengo la Mwenyezi Mungu ni nini? Kwa nini amekusudia na amefanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni masal ya mfano wa gorofa, ikiwa miezi mingine au siku zingine, siku za nyuma labda ilikuwa kwamba ukitaka kupanda juu ya gorofa lazima utembee kwenye zile ngazi, unafika ukiwa umechoka kweli kweli, jasho limekutoka. Inakuwa ni kazi kufika kwenye gorofa ya 20 kwa kupanda ngazi. Lakini kutokana na teknolojia inavyozidi, watu wakaweka nini? Wakaweka lifti. Unasimama pale, unabonyeza gorofa ya 20, unaenda sekunde kadhaa ushafika tayari. Ni hivyo ilivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miezi mingine kufikia uchamungu na takwa Allah inakuwa ni mfano wa mtu anayepanda gorofa kwa ngazi, yaani anatembea anahesabu 1 2 3 mpaka gorofa ya 20. Inakuwa ni kazi na ni vigumu zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea lifti katika mwezi wa Ramadhani. Yaani kwamba katika mwezi wa Ramadhani mtu unawahi kufika kwenye uchamungu kama vile mtu aliyepanda lifti kupanda katika gorofa. Ni muda mfupi tu unafika katika gorofa ya juu kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kashatuwekea lifti katika mwezi huu wa Ramadhani, kwamba ni jukumu letu sisi kupiga hatua moja na kuingia kwenye lifti, kisha unabonyeza, unakusudia kwenda gorofa ya ngapi? Gorofa ya 20. Nataka nifikie kilele cha juu cha uchamungu. Unabonyeza pale gorofa ya 20. Ndani ya muda mfupi unafikia katika takwa Allah. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hata kulala katika mwezi wa Ramadhani. Mchana mwezi wa Ramadhani unapata thawabu.
Wa naumukum fihi ibada. Lakini pia mambo mengi na thawabu nyingi zinakuwa nyingi zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote hayo ili mtu uweze kufika katika uchamungu kwa haraka zaidi. Sasa katika mwezi huu wa Ramadhani ni kila mmoja jukumu lake ni kuchukua hatua ya kuingia kwenye mas'ad, kwenye ile lifti, ili afikie kwenye takwa Allah, kwenye uchamungu. Sasa lifti yenyewe ni ipi? Lifti ya kukufikisha huko katika uchamungu ni ipi? Katika mwezi wa Ramadhani kuna amali nyingi sana. Amali ziko nyingi sana katika mwezi wa Ramadhani. Mustahabati ni nyingi. Moja, Mwenyezi Mungu ameiweka kuwa ni faradhi, ikiwa ni saumu. Ni faradhi kwamba lazima kila Muislamu afunge. Zingine hizi zinakuwa ni za kujitolea. Sasa wewe mwenyewe unajitolea, ikiwemo qiyamu laili. Katika qiyamu laili kuna qiraatul Quran, kuna salatu lail, nafilatul lail na mambo mengine. Ni vitu vingi. Mustahabati zote hizi ni lifti za kutufikisha sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uchamungu, la'allakum tattaqun, ili mwe wacha Mungu. Lakini katika safari, ikiwa pale au kule unakoelekea hupajui, la shaka utahitajia dalali, utahitajia kiongozi wa kukuonyesha, kukuelekeza, pita hapa ili ufanikiwe kufika, kwa sababu unakoelekea hupajui, na yule anayekuelekeza ni lazima wewe kashafika huko, ndio akufikishe vizuri. Sawa, unaweza ukafika, ila sasa utafika kwa tabu sana. Unaweza ukatumia njia 10, unaenda hii unapotea, unarudi, unajaribu hii nyingine unapotea, yaani mpaka unafika, lakini itakuwa ni kwa tabu. Sasa ili ufike haraka unahitajia kiongozi wa kukuelekeza na kukufikisha haraka zaidi katika takwa Allah, katika uchamungu. Kitu kikubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, nitaelezea vitu viwili. Kitu ambacho nitaelezea au tutakachozungumza ni kuhusiana na mas'ad tuliyoisema, lifti ya kukufikisha kwenye uchamungu. Asra, amali ya haraka zaidi ambayo inatiliwa nguvu na ili mtu itimize nguvu yake ni saum. Amali hiyo ni salatu lail, ni kusali swala ya usiku. Swala ya usiku ndiyo ni kama kipando, ni kama gari, usafiri wa kukufikisha kule, kwa sababu ikiwa umekusudia kwenda mji fulani, umekusudia kwenda Mwanza mathalan, unaweza ukatembea kwa mguu utafika, lakini kwa kuchelewa sana na kwa tabu na mashaka mazito. Lakini unaweza ukatumia baiskeli, pikipiki na wasila zingine za usafiri. Lakini unaweza ukatumia ndege, ndani ya dakika kadhaa umeshafika. Ikiwa mtu huswali salatu laili, kufika kwenye uchamungu utafika, lakini bitaanni wal mashaqqa waqad yakunu mustahil. Mfano mtu kutembea kwa mguu kwenda Mwanza, unaweza kafia njiani mathalan, hata kama utakuwa na nguvu namna gani, lakini itakuwa ni tabu, ni hatari kwa afya yako. Sasa ikiwa mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe umetegemea tu saum, mimi nikifunga inatosha, si tumefaradhishiwa saum yakfi, utafunga ndio utapata thawabu, lakini kufika kwenye uchamungu yani itakuwa ni masala ni mtu sijui ni kama kilema, hata miguu hana, yani anajivuta yani kufika Mwanza, saab jidan. Lakini kinachotakiwa ni kufika kule katika muda uliopangwa. Wewe unatakiwa ufike Mwanza ndani ya siku moja, wewe unatembea kwa mguu, safari ya kule itaishia njiani, muda utaisha, bado hujafika. Sasa ili ufike haraka, inabidi tuchukue usafiri wa fasta, haraka tu tunafika. Tukitumia usafiri wa ndege itakuwa ni haraka zaidi. Sasa na ndege hiyo ni salatu lail, Ihya'ul laili, Sheikh. Wafaza alqaimun, kuswali salatu lail. Mimi nazungumzia salatu laili kwa sababu qiyamu laili ni ausa, ina maana pana zaidi. Watu mantiki wanaweza kutuambia ni umumu wal khusus mutlaqan, kwamba katika qiyamu laili kuna salatu laili, lakini pia yani salatu laili ni katika qiyamu laili au tasawi, vitu kama hivyo. Sasa tukija qiyamu laili itakuwa ni kazi kwetu Sheikh, kusema kwamba tilawatul Qur'ani nini na vitu vingine, ihya'u laili hii ni kazi. Basi tutosheka angalau na salatu laili, japokuwa na yenyewe ipo katika qiyamu laili, lakini tutosheke na qiyamu laili ambayo itakuwa ni usafiri wa haraka sisi kutufikisha katika masala ya takwa. Salatu laili ina faida nyingi sana. Kwanza kabisa, hakuna nabii yoyote isipokuwa alikuwa akiswali salatu laili. Hakuna wasii wala walii yoyote wa Mwenyezi Mungu min auliyaihi ambaye alikuwa hasali salatu laili, hayupo, mpaka ikaja kuwa ni faradhi kwa Mtume, qumil laila, simama usiku, illa qalila, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Kwa Mtume salatu laili ikawa ni wajibu. Qiyamu laili kwa Mtume ni nini Sheikh? Ni wajibu. Kwa Mtume ni wajibu salatu laili. Sasa utakuja kuona kuna siri gani katika salatu laili. Mtume ameweza kufanya injazati zote hizo, amefanikisha mambo yote hayo kwa sababu ya salatu laili. Kwa sababu katika salatu laili ni ittisali khasun ambayo anakuwa anawasiliana Mwenyezi Mungu bi auliyaihi, na mawali wake. Na Mwenyezi Mungu amejalia usiku kuna nafahat, kuna zawadi ambazo anawazawadia watu wanaoswali salatu laili. Hizi zawadi hajaziweka mchana, hazipo. Na usiku usio na kesha kwa mobile una chat unafanyaje? La, lazim tashtaghilu bil ibada, hasatan salatu laili. Huo unasali salatu laili, Mwenyezi Mungu anakupa zawadi nyingi, unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na salatu laili ndiyo inatoa unwanul mahabba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma katika hadithul Qudus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Nabii Musa, anamwambia yabna Imran, kadhaba man za'ama annahu yuhibbuni wa idha jannahu al-lailu nama anni afalaysa kullu habibin yuhibbu an yakhtaliya bihabibihi, kwamba ewe mtoto wa Imran, Nabiyullahi Musa ibn Imran, kwamba kadhaba man za'ama annahu yuhibbuni, amesema uongo yule ambaye amedai kwamba ananipenda mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha jannahu al-lailu nama anni, na inapofika usiku basi analala na ananiacha. Je, sio kila habib anapenda kukaa faragha na habibi wake? Bila shaka mtu ukiwa unampenda unapenda sana kukaa naye muda mwingi, uzungumze naye, unajisikia raha unapozungumza naye, unapokuwa naye unajisikia raha. Anapokuwa mbali unamiss, tashtaqu ilayhi, unamkumbuka, unatamani aje. Ikiwa hizi masala tunazifanya sana katika masala ya al-alaqa, mpaka mshairi mmoja akasema kwamba akiwa anawaelezea ndege anasema kwamba asirba alqitwa hal man yu'iru janahahu ila man qad hawaitu atir au ila man qad ahwaitu atir, kwamba enyi kundi la ndege, alikuwa yuko porini anatembea tembea, jamaa alikuwa na habiba wake kipenzi, lakini alisafiri, yuko mbali sasa, yuko katika pori anatembea tembea, akawaona ndege akasema kwamba asirba alqitwa, enyi kundi la ndege, je, kuna yeyote miongoni mwenu anaweza kaniazima mbawa ili nipate kupaa niende kwa yule niliyemkumbuka?
ambaye nimempenda zaidi ya kumpenda, niende kwake. Sasa mtu paka anafikia tu anazungumza na ndege kwa sababu gani? Limahabubatihi. Sasa vipi mtu unakubali kukaa muda wote huo humkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa salatu laili yuti unwanul mahabba, inatoa anwani nzima ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ikiwa wewe huswali salatu laili, husimami usiku kufanya ibada, alafu mchana unatuambia kwamba unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha kidhbun, ni uongo Sheikh. Watu wanaompenda Mwenyezi Mungu wanaswali salatu lail. Kadhaba man za'ama annahu yuhibbuni wa idha jannahu lailu nama anni. Mwenyezi Mungu anamuelezea Nabiyullah Musa. Sasa salatu laili ni njia ya shortcut ya sisi kufikia kwenye takwa Allah, la'allakum tattaqun, ikiwa ndiyo faida kubwa zaidi. Lakini kuna faida zingine ambazo zinakuwa za hapa hapa duniani. Tukinukuu katika hadithi ya al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, anasema salatu laili tajlibu rizqa, kwamba ikiwa wewe unaona masala ya riziki yamekuwa magumu, alaika bi salati laili, salatu laili tajlibu rizqa, na jalbu ni asra ma yakun, kwamba swala ya usiku inakokota riziki, inavuta riziki, yani riziki inakufuata wewe. Tajlibu rizqa, sio wewe unaitafuta riziki, riziki ndio inakutafuta wewe. Sasa hapo inakuwa hakuna kubahatisha Sheikh. Wayarzuqahu min haythu la yahtasib, tukija katika Qur'an kwamba wewe unakuwa unapata riziki min haythu la tarju, yani haina haja taban ako ujub kwamba alaikumus sa'yu wa alayya at-tawfiq, kwamba wewe lazima utoke kwenda kutafuta riziki, lakini unapotoka kwenda kutafuta riziki na riziki inakufanyaje Sheikh? Inakutafuta. Uone kwamba ni aqsaru tariqi Sheikh, ni njia fupi zaidi ya kuipata riziki. Ikiwa wewe unaitafuta riziki na yenyewe inakutafuta, mapema sana unaipata riziki Sheikh, kwa maana hautakuwa unahangaika katika masala ya kutafuta riziki. Na hili wamelifanya sana watu Sheikh, lama dhaqat alaihim ad-dunya wal ardhu Sheikh, ardhi ilipokuwa finyu kwao, mambo yamekuwa magumu, walikuwa wakielekea maimamu Sheikh. Siku moja mtu mmoja alienda kwa Abu Abdillah akamweleza, akamwambia kwamba mimi riziki, maisha yamekuwa magumu sana, yaani mpaka na imekaribia niwe ombaomba, mambo yamekuwa magumu sana. Imamu akamuuliza, afatusalli salata laili, je, unasali swala ya usiku? Akasema naam. Imamu akasema kwamba amesema uongo yule anayedai kwamba anaswali salatu laili na hali ya kuwa mambo ya riziki kwake ni magumu. Amesema uongo. Yaani hapa kuna mulaza mashadid kwamba ukiwa unaswali salatu laili basi riziki kwako ni kitu sahal, chepesi, hautohangaika Sheikh. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqahu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu anakutengenezea njia makhraja. Unaona mambo yamekuwa magumu, lakini Mwenyezi Mungu anakupa njia na anakupa riziki min haythu la tahtasib, kwa namna ambayo hutarajii. Sasa tumesema kwamba usafiri wa kutufikisha kwenye takwa Allah, tumechukua usafiri wa ndege ambao ni salatu lail. Sasa salatu laili ndio usafiri wetu ambao ni usafiri wa ndege. Sasa sisi hatujui kuendesha ndege wala hatujui tunakoenda Sheikh, na hataju ila rubani, tunahitajia rubani na kiongozi na anayejua masafa, wanawasiliana hapa, kutakuwa unapita hivi, fanya hivi, fanya hivi mpaka tufike. Sisi mawasiliano hayo hatuna.
Sasa rubani wetu ni nani? Na ndiyo hapa utakuja kuona dauru nabii, dauru ya mtume. Sheikh, watu wanajua mtume kashaleta Qur'ani imeisha, kashaleta hiki imeisha, kashaleta hiki imeisha. La, khalas, huwa kadimata ulida fil madina wa tufiya, ulida fi Maka wa tufiya fil madina, khalas imeisha. La, dauru ya nabii ni kubwa sana. Sasa kiongozi wetu sisi ni Alhabibul Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwamba huyu ndiyo kiongozi wa kutuongoza sisi. Asra anatushika mkono. Ukionyesha nia, upo katika sai, katika sairi, unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtume anakushika mkono na kuelekeza, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, mpaka unafika. Ni rahisi zaidi. Ndiyo maana ukija katika maulama wa irfani wanakwambia kwamba ukitaka ufike haraka, alaika bimulazamati salati nabi, kumsalia mtume kwa wingi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Sio kwamba mtume ameshafariki imeisha, la, wala tahasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mtume yuko hai, yuko na sisi, anaumia pale tunapofanya maasi. Ismuka Muhammadun wala tusali salata subh shlun Sheikh, wewe ni Muhammad na husali salatu subh nini? Mtume anaumia Sheikh, anapokuona Muislamu muumini unafanya dhambi, unaujeruhi moyo wa mtume, unamuumiza mtume, anaumia. Mtume anaraqib, anatuangalia sisi tumefikia hatua gani, fulani yuko hatua gani katika uchamungu. Anakuona umepanda kidogo kwenye uchamungu, anataka kushika kunusuru, unaona rudi nyuma. Anakuona katika mwezi wa Ramadhani umepanda, umekaribia hatua fulani ya uchamungu, akushike mkono sasa akusaidie katika takwa Allah, wewe unarudi nyuma, unamuumiza mtume. Sasa sisi inabidi tujenge urafiki na mtume tukiwa katika hizi ibada, tujenge urafiki na mtume, tuwe karibu na urafiki huo. Tutaujenga kwa haraka sana kwa kumsalia kwa wingi. Sallu ala al-Mustafa Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Sasa hapa zinakuja zile kauli za kusema kwamba maiti akishakufa amekufa, imeisha, inqata amaluhu, kila kitu kimeisha kabisa. Mtume atakusaidia nini? Mtume atakusaidia nini? Imamu atakusaidia nini? Kashakufa. La yusminu wala yughni min jui, hasaidii chochote, kashafariki, imeisha. La, sio kwamba ameshaisha, la. Dauru ya mitume na maimamu ni pana sana, ni pana kwa kweli. Hata katika masala ya ghaibia wao wana dauru kubwa, ili sisi tufikie kwenye uchamungu, tuwategemee, tuwaelekee, tuwaombe msaada na tawasal bihim. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Katika maisha yetu ya sasa hivi au katika zama hizi tunazoishi, tumekuwa tukikumbwa na matatizo mengi makubwa na mazito. Mtu atakwambia kwamba mambo mimi yamekuwa magumu, kila nikifanya hili haliendi, nikipata pesa kidogo mara mtoto kaugua, nikishika pesa tu mtoto anaugua, nikiwa sina pesa mtoto haugui.
Matatizo yamebana kweli kweli, yamekuwa magumu. Taban, tupo katika ulimwengu mzito. Ikiwa mwanadamu amekosa njia pa kuelekea, anaishi kama yatima katika hii dunia. Unajua yatima sawa ni mtu ambaye amefiwa na wazazi, ila unaweza kukuta yatima ambaye amefiwa na wazazi anaishi vizuri. Kuna mtu mwingine huko, mtu mzima, lakini anaishi kwa tabu kuliko hata yatima mathalan. Yaani yeye hana msaada, hana pa kuelekea. Tunaishi katika ulimwengu mzito sana. Sasa ikiwa mtu unaishi hivi hivi, hauna pa kutegemea, hauna pa kuelekea, hauna pa kueleza shida zako, utahangaika sana katika haya maisha ya dunia. Kwanza inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuelekea katika shirki. Mtu anakuambia sasa, huu ugonjwa alionao mwanangu inaonekana amerogwa, tayari kwa mganga, shirki inafanyika, vitu vinaendelea safi. Mtu anaona bwana, wewe maisha yako magumu, mbona unahangaika, fanya hivi. Mtu anaingia katika masala ya ushirikina, anapotea. Sasa kwa nini mwanadamu uishi katika dhiki na dhiki kubwa kama hii? Huna pa kuelekea, hauna wa kumtaka msaada. Limadha? Wakati sisi tuna hazina kubwa nzito nzito ambazo lau mwanadamu angezikumbuka basi ilikuwa ni rahisi zaidi, angeishi katika hii dunia kwa istiraha na starehe kubwa. Kwanza kabisa mwanadamu ni Abdullah. Wama ashraf an yakuna linsanu abdan min abidillah. Mwanadamu ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui hii tafsiri ya kusema ni mja, sijui kama huwa inafahamika unwani yake vizuri. Mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sharaf, ni utukufu ambao yani hata kama mtu ungepewa milki ya vilivyopo duniani vyote, huwezi ukafikia sharafu ya Abdullah kusema kwamba umezidi. La, sharafu ya mtu kuwa ni Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sharafu ambayo sio ya kawaida. Na hapa mimi ndo huwa nashangaa mtu anayejifanya yeye ni mimi nina pesa, mimi nina mansab, mimi nina cheo kadha wa kadha. Kwa hiyo anamuona mtu mwingine ambaye hana hizo mansab, hana pesa, anamuona hakir. La, usinidharau Sheikh, ana Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Sheikh, nina cheo kikubwa kuliko cheo kingine hapa duniani. Ana Abdullah, ni cheo kinanitosha kabisa Sheikh. Nikinukuu maneno katika maneno ya maimamu, taban nitazungumza maana yake. Anasema kwamba ya Rabbi kafa bi izzan an takuna li rabban, kwamba Mwenyezi Mungu mimi nimetosheka na utukufu wa kwamba wewe ni mlezi wangu mimi. Utukufu huu hakuna utukufu mwingine kuliko huu. Wa an akuna laka abdan, na mimi kuwa wewe, mimi kwako wewe kuwa mimi ni mja wako, inatosha. Huu utukufu unatosha kabisa. Mimi nitatoa mfano mathalan ili tupate kuelewa alaka baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake huyu ni ipi. Tukija katika maisha ya kawaida, kuna mtu anaitwa mama. Huyu mama ambaye tunazungumza kwa maana ya mama, sio yule mtu ambaye ni mwanamke tu lakini sio mama. Tunazungumza kwa maana ya mama. Mama ambaye anamzaa mtoto kwa uchungu, anampokea kwa furaha na anamlea kwa ufanisi na weledi. Huyu mama huyu akipata mtoto huwa anampenda sana huyu mtoto. Tutoe mfano kwa mwanamke ambaye imefika muda kidogo hajapata mtoto, ana miaka 30 hivi 35, na ana muda kama miaka 15 kwenye ndoa yake hajapata mtoto, akaja akapata mtoto. Jinsi ambavyo atakuwa anampenda huyo mtoto ni zaidi na zaidi. Sasa we jaribu kwenda Kumpiga yule mtoto au mfanyie madhila yoyote yale. Utaona mama sio atakufanya nini. Anaweza akafa tu na pressure. Kwa sababu yule mtoto jinsi anavyompenda ni zaidi na zaidi. Anaweza akajitolea nafsi yake kwa ajili ya yule mtoto, afe yeye mtoto abaki. Utaona hata katika hulka hiyo, katika hata kuku akiwa na vifaranga, ukikashika kale ka kifaranga kale, hajali we ni mtu una nguvu kiasi gani, lakini atajiona yeye anakuweza, yuko tayari akutoe macho. Sasa alaka ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mama kwa mtoto, ni zaidi fauka ma fauka dhalika shekh. Kwa sababu mama mtoto akishakuwa kidogo anaweza akakosea, anamkamata fimbo, mtoto analia ng'aa, mama anamcharaza mtoto wake kwa kosa dogo tu. Mtoto amemwaga sukari au chumvi, lakini atatandikwa viboko 10, amekuwa hana thamani yule mtoto, yani chumvi imekuwa na thamani kuliko mtoto. Huyo ndio mama. Sasa kwa Mwenyezi Mungu, hebu angalia Sheikh, Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anakwambia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah fa inna Allah wallahu yaghfiru dhunuba jami'an, ila ansa al-aya, kwamba enyi waja wangu mimi mliofanya israfu katika madhambi, msikate tamaa min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Na kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hata kama mtu angefanya madhambi kiasi gani, thumma yastaghfirillah sayajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehema. Yaani kwa Mwenyezi Mungu hata kama umeua watu wangapi, usikate tamaa, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sio kama mama anayemtandika mtoto wake, la. Mwenyezi Mungu wewe ukifanya madhambi, yeye ndiyo anajipendekeza kwako, anakwambia njoo utubu, mimi nitakusamehe. Umefanya makosa na makosa, lakini Mwenyezi Mungu hakuadhibu. Subhana man la ya'tadi ala ahli mamlakati, subhana man la ya'khudhu ahla al-ardhi bi alwani al-adhab. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu, hawaadhibu watu wa ardhini kwa makosa madogo madogo kama haya. Sasa huyo ndiyo Mwenyezi Mungu anazidi kujipendekeza kwako. Sasa unapokuwa na shida, limadha yadhiqu sadruka, kwa nini unakuwa na mambo yametight, yamebana, unakuwa hauna pa kuelekea, unabaki chumbani unalia peke yako? Limadha shekh? Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi kuliko sisi tunavyompenda yeye. Sasa tusije tukakosa sehemu ya kuelekea katika maisha haya. Maisha haya ni magumu. Ikiwa hujarudi kwa Mwenyezi Mungu ukawa mcha Mungu, utaishi kwa tabu na dhiki na madhila makubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.